Iliwachukua Liverpool takriban dakika 45 pekee kusawazisha mabao matatu katika dimba la Ataturk Olympic kwenye fainali ya UEFA Champions League. Katika mashindano hayo hayo, Real Madrid alipoteza pale Emirates Stadium kwa mabao 3-0. Je, ataweza kufanya comeback katika mchezo wa mkondo wa pili pale Santiago Bernabeu mbele ya Arsenal ambao wanatafuta walau kombe lao la kwanza la UEFA Champions League? Kwenye meza ya uchambuzi nitakuwa naye Oscar Evodius tukienda kuangazia mchezo huu kiufundi zaidi. Nyuma kamera yupo Dice TZA. Mimi ni Kusaga Ungura. UEFA Champions League, Oscar Evodius, usiku wa Ulaya. Miongoni mwa usiku ambao huwa una mvuto zaidi kwa wapenzi wa soka duniani, Real Madrid dhidi ya Arsenal, moja kati ya mchezo ambao unatizamwa zaidi. Kwanza maoni yako juu ya usiku wa Ulaya wa msimu huu.
Ni UEFA Champions League ambayo binafsi inanivutia kwa sababu kuna surprise nyingi sana, kuanzia kwenye vilabu vyenyewe, kwa makocha, talents ambazo zipo, na siku zote usiku wa Ulaya umekuwa wa kitofauti. Ukitazama kuna baadhi ya timu ambazo watu hawakutarajia kuona zinafika hapa. Mfano mzuri ni Aston Villa. Mfano mzuri labda pia inawezekana ni PSG kutokana na aina ya vijana wengi walionao. Inaonekana kama timu ambayo ni tishio zaidi. Ukiwatazama pia hata Liverpool, timu ambayo watu wengi hawakutarajia kama wanaweza wakafika kwenye hatua ya robo finali kama Champions League, alafu usione jina kama Liverpool. Kwa ni maeneo ambayo kuna surprise nyingi sana ambazo zinatokea, na binafsi mimi UEFA Champions League haijawahi kuniacha salama. Yaani muda mwingi ambao mechi inachezwa mimi lazima nitazame. Kwa binafsi huwa na enjoy ushindani ambao upo kadri siku zinavyozidi kwenda, tunazidi kupata ladha ya tofauti kwenye michuano husika, kuanzia kwenye vilabu, makocha, wachezaji na vitu vingine nje ya uwanja, wakijaribu watu kutengeneza mazingira mazuri ya hamasa kuelekea ndani ya uwanja. Mara ya mwisho ukitazama mechi ya Dortmund na Barcelona, vibe la mashabiki ilivyokuwa nje, mechi ya PSG na Aston Villa, vibe la mashabiki ilivyokuwa nje, Arsenal walivyokuwa pale London kwa maana ya Emirates, vibe la mashabiki ilivyokuwa nje. Kwa ni michuano ambayo ina mvuto kiukweli.
Mashindano ambayo yana mvuto duniani kote, unaweza ukasema hivyo pia bana. Real Madrid dhidi ya Arsenal, kibarua kizito Santiago Bernabeu kwa Los Blancos ambao wametoka kupoteza mabao 3-0. Declan Rice man of the match akipiga faulu za mateso zaidi kwa Thibaut Courtois.
One of the best midfielder kwa Arsenal hivi sasa, Declan Rice, na ana mabao 4 kwenye UEFA Champions League mpaka sasa, sawa na Bukayo Saka na Kai Havertz, wote wamefunga mabao 4 kwenye michuano hii ya Ulaya kuanzia hatua ya group stage hadi sasa kwenye hatua ya robo finali wakiwa wanaitafuta nusu finali. Arsenal wana timu nzuri kuanzia kwenye eneo la kiungo kwenda juu zaidi. Wamekuwa na timu ambayo ina tishia wapinzani. Yaani labda kama wana injury tu. Hawa kina Bukayo Saka consistency yao ni kubwa mno ndani ya uwanja kama wako fit kwa 100%. Kina Kai Havertz, moja kati ya wachezaji ambao movement zake kwa kiasi kikubwa huwa zinawasaidia wachezaji wengine kutengeneza ugumu kwa timu pinzani. Declan Rice eneo la kiungo, kina Martin Odegaard. Kwa hiyo ni timu ambayo ina nafasi nzuri zaidi ya kufanya kitu bora zaidi pale ambapo wanavuka mstari wa katikati. Ndio maana Real Madrid walipata shida. Kwa Declan Rice inawezekana ukawa ni wakati mzuri zaidi wa kuonyesha ile pesa ambayo Arsenal walitoa kunisajili mimi wakati natokea West Ham kuingia The Gunners, basi ni wakati ambao inabidi ionekane na waone kama nailipa. Sio mechi nyepesi kwa Arsenal, sio mechi nyepesi kwa Real Madrid. Arsenal wana quality tayari, wametangulia kwa mabao 3 wakiwa nyumbani kwa faida kubwa sana ya mabao hayo, lakini pia Real Madrid wako kwenye uwanja ambao wanaamini wanaweza kufanya kitu chochote. Wapo kwenye michuano ambao wanaamini wanaweza kufanya kitu chochote. Kuna mengi huko nyuma ambayo wamewahi kubadilisha zaidi, hasa kwenye uwanja wa nyumbani. Nakumbuka kwa hii miaka ya hivi karibuni sio timu ambayo imekuwa na rekodi nzuri sana ya kusema kwamba wanafanya comeback. Labda mechi ikiwa 3-3, mfano msimu ulioisha Santiago Bernabeu 3-3, wanaenda Etihad wanatoa sare ya 1-1 mikwaju ya penalty, wanasogea tu inayofuata. Dhidi ya Bayern pia 2-2 Santiago Bernabeu wanashinda 2-1 kwenye uwanja wa Allianz Arena. Kwa hiyo ni matukio ambayo yanawafanya wao kuelekea hatua inayofuata wakiwa tayari wamefunga. Hii ni tofauti na mabao matatu. Msimu wa 2018-19 Real Madrid alipoteza kule Amsterdam mbele ya Ajax ya Erik ten Hag wakati huo.
Ajax ya moto.
Kina Don van de Beek, kina De Jong, kina Dusan Tadic, kina Matthijs de Ligt. Kwa ni timu ambayo ilikuwa na ubora, wakachukua matokeo ya ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Real Madrid. Wanaenda Santiago Bernabeu wanapoteza 2-1, wanaenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo ni takwimu za hivi karibuni ambazo unaweza ukazipima kwa Real Madrid kwa uwiano wa mabao 3 na zaidi. Miaka mingine ni huko nyuma, 85 sijui Anderlecht wanapata ushindi wa bao 3-0, wanaenda Bernabeu wanafungwa 6-1 1985, 86 kulikuwa na rekodi nyingine ya Borussia Mönchengladbach ambayo imepata ushindi wa bao 4, wanaenda Bernabeu wanafungwa 5. Kwa ni maeneo ambayo unaona Real Madrid kufanya mapinduzi ya matokeo haya ni miaka mingi zaidi imepita. Sasa hivi tupo kwenye nyakati tofauti. Wakati ambao wana Vinicius Junior na Kylian Mbappe, mimi natazama kama wachezaji ambao inawezekana Real Madrid ikawa njia ya wao kuwapeleka kwenye hatua inayofuata. Wana mabao 7 mpaka sasa kwenye UEFA. Tayari wamehusika pia kwenye kutengeneza nafasi kwa timu kwa wachezaji wengine. Kwa ni mchezo ambao natazama Arsenal wanaweza wakaamua zaidi kwenye eneo la mbele kutokana na wachezaji ambao umemtaja hasa Declan Rice, namna ambavyo wanarahisisha wachezaji wa juu kuwa na wepesi zaidi mbele ya Real Madrid ambayo eneo la nyuma kiukweli wamekuwa na mapungufu mengi sana ambayo yanaonekana kwa kile ambacho kinafanyika ndani ya uwanja. Wakikutana na timu ambayo ina ubora, wanaulizwa maswali mengi magumu na inakuwa ngumu zaidi kujibu. Kwa bahati mbaya pia eneo la goalkeeping, Andy Lunin, Thibaut Courtois ni wachezaji ambao wanapishana, yani hakuna consistency kutokana pia na injury ambazo zinatokea mara kwa mara kwenye eneo hilo. Eneo la nyuma pia leo utamuona Alaba, kesho utamuona Asensio, kesho utamuona Rudiger. Kuna wachezaji ambao wanapishana zaidi kwenye maeneo hayo.
Wengi wanasema Real Madrid quality yao kwenye mashindano haya inawabeba zaidi, huku wengi pia wakisema kwamba Real Madrid kwa sasa hawapo vizuri hasa kujilinda, lakini wanatengeneza nafasi nyingi, matumizi yanakuwa ni machache. Lakini sasa uoga wa watu wengi kwamba Arsenal atachomoka Santiago Bernabeu unakuja ya kwamba Madrid ukitizama, kuna muda inatisha ama inatishia amani hivi, sio? Unawaona Real Madrid wakitengeneza spirit ya kwamba sisi ni Real na tumeshazoea kuvuka katika nyakati ngumu.
Hiyo spirit ipo. Ukitazama Rodrygo Goes da Silva last week kazungumza. Ukitazama Vinicius Junior baada ya game ya La Liga amezungumza. Ukitazama kwa upande wa Kylian Mbappe, Jude Bellingham ni wachezaji ambao ukitazama mahojiano yao baada ya mechi ya La Liga weekend iliyomalizika, wanazungumza kuelekea mechi ya Jumatano kwamba tunaamini tunaenda kufanya kitu Bernabeu. Tunaamini Jumatano ni siku ambayo sisi itatuvusha kuelekea kwenye hatua inayofuata ya kuandika historia. Tunaamini tutakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kufanya kitu bora kwenye hatua hii mbele ya Arsenal kwa kile ambacho tayari wana historia nacho huko nyuma. Real Madrid wamecheza finali 18 za UEFA Champions League. Yaani tangu inaitwa UEFA Cup mpaka sasa hivi wamechukua mara 15 na ndio mabingwa wa kihistoria. Wamepoteza finali mara tatu, mara ya mwisho ilikuwa 81. Na wakifika kwenye hatua kama hizi ni watu ambao wanabadilika zaidi. Lakini pia kwa Arsenal mara ya mwisho kucheza finali ilikuwa dhidi ya Barcelona 2006 na walipoteza. Kwa hiyo ni timu ambayo inahitaji kufanya kitu cha tofauti zaidi hasa kwenye michuano hii na kwenye nyakati ambazo wameona Real Madrid ipo kwenye moment ambayo wao unaona kama wana asilimia kubwa ya kwenda mbele, inawezekana ikawa faida kwao kwa sababu tayari wametangulia kwa mabao 3. Wana timu nzuri ambayo ina uwezo wa kushawishi zaidi kwenye eneo la mwisho na kwenda kufunga. Kwenye EPL hawana nyakati nzuri. Unaona kama wanaenda kuchukua ubingwa lakini haiwezekani. Kwa hii misimu minne wangekuwa walau na EPL 2 lakini imeshindikana. Kwa labda inawezekana mwaka huu wakawa na nafasi ya kufanya vizuri kwenye UEFA Champions League, hasa wakipita kwenye hiki kikwazo ambacho kipo kwa upande wa Real Madrid. Japokuwa hapo mbele inawezekana wakakutana na timu nyingine pia ambayo itawapa ugumu, lakini bado kwa timu nzuri ya kuweza kushindana. Kwa hiyo naamini Real Madrid wanaweza kupata matokeo mazuri ya ushindi mbele ya Arsenal, lakini bado mentality ambayo iko nyuma, historia ambayo iko nyuma inaweza isibadilishe matokeo ndani ya uwanja kama hamjajiandaa vizuri dhidi ya mpinzani ambaye tayari amewatangulia kwa asilimia kubwa.
Wanasema siku ukiushinda ubingwa fulani ndipo utaanza kutengeneza tabia ya kuwa mshindani na kuwa mshindi. Arsenal Anaweza akatengeneza nafasi yoyote kubwa ya kuwa mshindani na mshindi wa UEFA Champions League hii ya kwanza kwao. Asilimia ngapi unapatia Arsenal?
Mi mapema kabisa niliwapatia nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa wa UEFA Liverpool, Real Madrid na PSG. Arsenal haikuwa timu ambayo ipo miongoni mwa zile timu tatu ambazo nilizipa nafasi. Kwa bado naona kuna ugumu kwa wao kufika kwenye hatua nyingine ya fainali na kuchukua kombe. Inaweza kufika fainali ila kuchukua kombe ikawa nafasi nyingine zaidi. Kwa timu ambazo zipo kule kiukweli, competition ni kubwa. Kuna Barca wana timu nzuri sana. Real Madrid wapo, inabidi Arsenal wavuke hicho kiunzi kwa kuwapoteza na kuingia hatua nusu fainali. Bado kuna timu nyingine kama PSG. Kwa kuna maeneo ambayo unaona kuna ugumu zaidi kwa wao kucompete na kwenda kupambana zaidi kuchukua ubingwa. Yaani UEFA Champions League mpaka unaichukua, umefanya kazi kubwa sana ya ziada. Yaani umefanya kazi ambayo unasema yes, nimepita kwenye njia ambayo ni ngumu. Na hizi ndio njia ambazo zinakupitisha na kukuonyesha ni njia gani ambayo inabidi uitengeneze na kufika kuchukua ubingwa. Mikel Arteta ana timu nzuri ambayo inaweza kuchukua ubingwa, ila bado anahitaji kufanya kazi ya ziada kwa sababu ana timu nyingi ambazo bado zipo kwenye mashindano na competition yao ni kubwa na wana nafasi pia ya kuchukua ubingwa wa UEFA kwa msimu huu.
Bana Arsenal, itoshe kusema wanywe maji mengi, moyo uelee Jumatano.
Ndio.
Shukrani sana.
Shukrani sana pamoja.
Hakika kila goti litapigwa Jumatano usiku wa UEFA Champions League. Tajiri ama mmiliki wa Real Madrid, Los Blancos, Florentino Perez anasema ya kwamba katika dimba la Santiago Bernabeu yasiyowezekana huwa yanawezekana pale. Mimi niseme tu ya kwamba Arsenal wanapaswa kufanya kitu kimoja, wanywe maji mengi, moyo uweze kuelea, miongoni mwa mchezo mgumu wa UEFA Champions League. Hakika tumeyazungumza ya kutosha kiufundi na Oscar Evodius hapa. Mimi naitwa Kusaga Ungura, nyuma kamera ni Dice TZA.